JB Records.
Umejiuliza maswali kwa muda sasa, umekuwa na kilio kwa muda sasa, unasema umeomba na upati jibu. Hebu nikutie moyo we mama oh, hebu nikutie moyo we baba oh, hebu nikutie moyo mwenzangu oh. Majibu ya moyo wako yanatoka kwa Mungu. Haja ya moyo wako inatoka kwa Mungu. Chochote unachohitaji inatoka kwa Mungu. Inua imani yako, mtazame Mungu, maana Mungu ni wangu na vyote ni vyake. Maana Mungu ni wangu na vyote ni vyake. Wasema wataka kazi, anajua Mungu. Wasema wataka pesa, anajua Mungu. Waomba upate mtoto, anajua Mungu. Haja ya moyo wako yajibiwa na Mungu. Haja ya moyo wako yajibiwa na Mungu pekee. Majibu ya moyo wako yanatoka kwa Mungu. Haja ya moyo wako inatoka kwa Mungu. Chochote unachohitaji kinatoka kwa Mungu. Inua imani yako, mtazame Mungu, maana Mungu ni wangu na vyote ni vyake. Maana Mungu ni wangu na vyote ni vyake. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Luka mlango wa 5 kwamba siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa la Genezareti, watu wengi wakiwa wanasongana kumzunguka ili wapate kusikia neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simon, akamwomba isongeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mule ndani ya mashua. Alipomaliza kunena akamwambia Simon, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mzushe nyavu zenu mkavue samaki. Simon akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazusha nyavu. Nao walipozusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Jambo moja ambalo najifunza kutokana na andiko hili kwamba bahari ile ile ambayo Simioni na Yohana walikuwa wameshinda usiku kucha ni ile ile bahari ambayo Yesu aliwaamrisha kwa neno lake na wakapata samaki. Mahali ambapo ulikuwa unaona kwamba umeshindwa, hapo hapo ndiyo kufaulu kwako kumekaribia. Bwana asifiwe.